Ndio, karibu tena kwenye kipindi kingine ambayo ni kipindi cha tatu katika somo hii ya Studytecnique, na katika kipindi hiki tutaongea kidogo juu ya maandalizi, namna ya kujiandaa unapoingia katika kozi au katika masomo. Na kitu cha kwanza katika maandalizi ambayo ni muhimu sana kutafuta kujua ni malengo ya shule. Shule ina malengo gani na hiyo kozi? Wanataka uelewe nini wakati umemaliza hiyo kozi na wakati umefanya mtihani wako. Na hiyo unahitaji kujua. Na kupata kujua hiyo, unaweza kaulizia kwa mwalimu wako, au unaweza ukaangalia kozi inaelezea vitu gani. Kwa hiyo ukipitia material yote ya kozi unaweza ukapata idea ya malengo ya shule. Na pia mara nyingi unaweza ukaona katika maelezo ya kozi ambayo inatolewa na shule, pia malengo mara nyingi yametamkwa. Kwa hiyo unaposoma yale unaweza ukaelewa. Na mimi mwenyewe niliyatamka katika kipindi cha kwanza, nilitamka malengo ya kozi hiyo. Kwa hiyo kozi hii yenyewe malengo yake katika kipindi cha kwanza niliyaelezea. Lakini pia wewe unahitaji kufikiria kidogo juu ya malengo yako na kozi unayoisoma. Sasa hivi tunasoma Studytecnique, lakini huenda unasoma kujifunza kuhubiri. Sasa wewe na kuhubiri inakuaje? Lengo lako la masomo ni kuhubiri watu au ni kujifunza mwenyewe? Okay, kama wewe ni kiongozi, labda mchungaji, mtu ambaye anafundisha wengine, utatia nguvu sana katika kozi moja ya kuhubiri. Ambapo kama wewe ni mtu wa kawaida ambayo labda wewe kuongea na watu juu ya imani yako ni katika mazingira ya kimaongezi tu, huenda kuhubiri na kuandaa mahubiri kwako si muhimu sana kujua, utaipitia lakini kwa nguvu tofauti kidogo. Kwa hiyo malengo ya kila kozi inaweza ikatofautiana kutegemeana na jinsi wewe mwenyewe unaona msukumo wa kujifunza kile somo ambayo unaipitia. Na hiyo ni kawaida. Kwa hiyo isikushangaze kama kuna somo ambayo unaona kwamba hii kidogo ni kama nipunguze nguvu hapa kidogo, nitatia nguvu zaidi sehemu nyingine. Lakini muhimu ni kufahamu wewe mwenyewe kwako binafsi, uelewe mimi hapa ninaweka malengo gani, ninaweka nguvu gani katika hiyo kozi ninayosoma. Ni sehemu moja ya maandalizi. Unahitaji pia kuangalia katika material tunayoitumia kwenye kozi, itategemea na kozi inavyokwenda. Kuna kozi ambaye inakuwa na vitabu vinene. Ngoja nikuonyeshe, nina vitabu hapa ambayo ni kitabu kama hiki ambayo ukiangalia kidogo ni nene, mkono wangu uko, ngoja nipate hapa kwenye kamera, kama hii. Hii inahusika na vitabu vya Biblia Hosea mpaka Yona. Kwa hiyo ni vitabu vingi hapa. Ukitaka kitabu vingine tunayo hii hapa. Hii ina vitabu hivi vyote viwili kwa pamoja vinahusika na kitabu kimoja cha Biblia, kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo kama kozi yako ni hii na ndani yake kuna vitabu kama 9, au kama vitabu vyako vya kusoma ni hivi ambayo ni kitabu kimoja, of course kuna tofauti ya maandalizi na kuna tofauti namna ya kujipanga unapojiandaa kusoma. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo unahitaji kuangalia. Unahitaji pia kufikiria unapoanza kusoma kozi fulani, vipi mimi hapa kuna kitu gani nahitaji kujua? Kwa mfano, nikirudia kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo wa Biblia. Kitabu cha Mwanzo inahusika na uumbaji wa dunia, inahusika na mwanzo wa wana wa Israeli, inahusika na kina Abrahamu, Isaka, Yakobo, lakini pia inahusika na mambo mengi mpaka Yusufu kupelekwa Misri, inahusika na mambo mengi. Sasa wewe katika kusoma hiki kitabu kuna nini hasa pale ambapo unataka kujua zaidi? Labda mambo ya uumbaji inavutia. Okay, unaweza kusema kwamba hii ni kitu nahitaji kufahamu zaidi. Unaandika maswali ambayo unataka majibu ya maswali yangu haya ninataka nipate wakati ninasoma. Maswali mengine yatakuja unaposoma, lakini wakati mwingine ni vizuri pia kujiandaa kuweka maswali mwanzo hata kabla ya kuanza kusoma kwenyewe. Ukiona kwamba kuna vitu vingi vya kusoma, kabrasha ni nene au kitabu ni kubwa, Kurasa nyingi za kupitia, unahitaji kufanya mpangilio, panga muda wako wa somo. Na kama nafikiri nilivyotaja katika kipindi cha mwanzo, unaposoma kwenye internet speed ni ya kwako. Kwa hiyo sio kwamba kuanzia wiki fulani au siku fulani mpaka tarehe nyingine fulani lazima kozi imemalizika. Lakini hata hivyo, kwa mfano unasema kwamba kozi hii nitatumia mwezi wa 10. Kwa hiyo katika mwezi wa 10 kurasa zote hizo utabidi uzipitie kwa namna fulani. Na kama ni nyingi sana, kama ni kurasa elfu na maelfu, huenda namna ya kusoma pia itabidi ujifunze, upange jinsi ya kusoma maandiko hayo yote. Na katika kipindi cha mbele huko tutaangalia njia mbalimbali za kusoma vitabu, kwa sababu unaweza ukasoma kwa njia mbalimbali kufuatana na kile unachokitafuta. Unahitaji kujiuliza, je, nitawahi kusoma vyote? Kwa mfano kama ni kitabu cha Mwanzo na utaangalia hii hapa. Kama ni kurasa hizi zote kwa mwezi mmoja, nafikiri kuna wengine wanaweza wakasema hapo iko kazi. Huenda utasema sitaweza kusoma vitabu hivi mwanzo mpaka mwisho, kila neno kwa utaratibu. Itabidi nijaribu kuharakisha katika kusoma au nisome kwa kutafuta kile ninachokitafuta. Kwa hiyo hiyo pia ni vizuri kupanga na kufahamu unapoanza. Usije ukaanza siku ya kwanza unasoma kurasa 10, umechoka. Pili 10. Kila siku 10 10 utafika kurasa ya kwenye mia ngapi kwa mwezi, wakati unahitaji kusoma 1000 ngapi. Kwa hiyo utahitaji kujifunza na kuangalia na kupanga namna gani ya kupanga usomaji wako ya vitabu, na pia kuangalia kazi zikoje, kuna mitihani ngapi, kuna labda quiz hizo ngapi, kuna nini kazi ambayo ninahitaji kufanya. Kila kitu uingize katika ratiba yako. Na ni vizuri sana kuwa na ratiba kama kalenda, ambapo unaandika kazi ya kila siku, kazi za kufanya, kurasa za kusoma na vipindi vya kupitia. Hii itakusaidia sana wakati unataka kufanikiwa katika masomo yako. Unapoanza kusoma katika tuseme ulimwengu mpya wa masomo, kwa mfano unaposoma kwenye shule ya Biblia utakuta kuna maneno, baadhi ya maneno ambayo tunatumia moja kwa moja. Sisi tunaitumia kwa sababu imekuwa ni moja ya lugha yetu, lakini kama hujazoea utasema lakini hapa amesemaje? Inawezekana kuna baadhi ya maneno itabidi ujifunze upya. Kuna kitu tunapenda sana kutumia katika chuo chetu ni context. Context sio Kiswahili, lakini maana yake ni mazingira. Saa nyingine tutataja kitabu cha Biblia, tutasema Genesis. Sasa Genesis, kama hujui kwamba ni kitabu cha Mwanzo, unaweza ukaanza kutafuta kwenye Biblia yako ukaikosa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo labda utahitaji kujifunza. Hiyo pia ni kitu ambayo unahitaji kuiweka katika maandalizi. Na kwa hiyo kujiandaa kabla ya kusoma inakusaidia wakati utakaposoma baadaye. Na vipindi vya masomo yetu sasa hivi utakuta ni vifupi tu, dakika 10, dakika 5, dakika 6. Na kila baada ya kipindi ninapenda kukuachia maswali au kazi ndogo za kufanya. Na hata kipindi hiki ninataka nifanye hivyo. Kwa hiyo kabla ya kuingia katika kipindi cha 4, nitaomba ujaribu kufikiria juu ya maswali ambayo ninakuachia sasa hivi. Hayo maswali yote pia bila shaka unaelewa, unaweza ukapata kwenye file ya maswali. Pale kuna kila kitu, kila kipindi na maswali yake, unaweza kurudia na kuangalia taratibu na kuyafanya. Hiyo bila shaka ni wazi, lakini hata hapa napenda kuyataja. Kwanza unahitaji kufikiria shule ina malengo gani na kozi hii. Kozi hii yani ya Studytecnique. Na kama nilivyosema kwenye kipindi cha kwanza nilitaja malengo ya shule na kozi hii. Kuna vitabu au kuna mambo ya kusoma ambayo unahitaji kuyapitia na yana ukubwa gani, ni kurasa ngapi ambayo unahitaji kuangalia. Hiyo pia utapata kujua ukipitia kazi zote na kuangalia kama kuna vitabu ambavyo vimewekwa kwenye mafaili, itasema kabrasha ya kusoma, na utaweza kuona pale kama kuna kurasa ngapi za kupitia na kusoma.
Vipi, kuna kazi zingine za kufanya ambazo zinahitaji maandalizi maalum? Kwa mfano, kuna kazi moja ambayo unapoiangalia unaona hii hapa kuna maneno ambayo mimi sielewi. Itabidi labda utafute kujua baadhi ya maneno, kuelewa maana yake na kujiandaa kwa njia hiyo. Okay, hizo hapo nimekuachia kama kazi tatu au maswali matatu ya kujibu, na napenda uyaandike kwenye karatasi, na pia sio vibaya kama unaziandika kama moja ya email kuja kwetu pia shuleni. Hapo pia sisi tunaweza kuona kwamba hii kazi unaifanya na tunaweza kukurekebisha kama tunaona kwamba unakwenda vingine. Ila kwa kozi hii ya Studytecnique si lazima sana kutuma shuleni, ila tu tunakukaribisha kufanya hivyo kwa sababu itakusaidia hata wewe katika masomo yako. Haya, kipindi cha tatu imemalizika hapa, na ukishafanya hizo kazi ambayo nimekuachia, tunakukaribisha kwenye kipindi cha 4.